Na leo hii basi, jinsi ambavyo nimekueleza kabla tuende mapumziko, niko naye kiongozi wa vijana katika chama cha Ford Kenya kaunti ya Bungoma na hata kitaifa, manake si gatuzi la Bungoma pekee, ni kiongozi wa vijana katika chama kile cha Ford Kenya anayejulikana kama Dennis Wakoli. Dennis Wakoli ni kiongozi wa vijana katika gatuzi la Bungoma ambaye nitakuwa nampa nafasi aweze kukusabahi, kukujulia hali ewe mtazamaji, uweze kumfahamu Dennis Wakoli nani. Najua wengi wakisikia Dennis Wakoli wengi bwana Dennis, wengi wanajaribu kidogo kukanganya pale Dennis Wakoli, David Wafula Wakoli. Msabahi mtazamaji.
Naam, nashukuru. Kwa majina naitwa Dennis Wakoli Wasike. Mimi ndiye kiongozi wa vijana katika chama cha Ford Kenya, chama cha Baba wa Roma, Speaker of the National Assembly Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Asubuhi ya leo nataka kutuma salamu za heri njema za sikukuu ya Jamhuri. Mnavyojua, hii ni siku kuu, siku kubwa ambayo katika kimombo this is the day when Kenya became a republic. Hii ndiyo siku Wakenya walijinasua kutoka kwa minyororo ya Mwingereza, minyororo ya wakoloni, na tunawapea heko na pongezi wale walipigania uhuru, akina Bildad Kaggia, akina Jomo Kenyatta, akina Kung Karumba, Achieng' Oneko. Hawa wananchi walifanya kazi tukapea Kenya uhuru. Sisi kama vijana tunataka kuwashukuru na kuwapongeza, na leo sisi ndio tunastahili kuchukua nafasi yao na kuendeleza Kenya kwenda mbele.
Asante. Unasikia mtazamaji kwamba ni siku ambayo sisi kama taifa tuliweza kupata uhuru rasmi kutoka kwa ukoloni, kutoka kwa minyororo ya ukoloni na kuwekwa huru. Ndio maanake unasikia jina jamhuri. Jamhuri mara mingi ukisikia jamhuri ya Kenya, jamhuri ya Uganda, basi ina maana kwamba lile taifa liko huru, liko independent. Baada ya kupata uhuru, lile taifa liko huru. Basi Bwana Dennis Wakoli, nataka leo hii tuanzie, manake juzi tu mmevuna ushindi katika chama cha Ford Kenya, na kabla ya pale palikuwepo na tetesi mingi, manake wengi walikuwa wanasema kwamba tuanzie pale katika mgawanyiko katika chama ama mrengo wa Kenya Kwanza. Wengi walisema kwamba labda ujio wa mgombea kupitia chama cha UDA Mwambu, Mheshimiwa Mwambu Mabonga yule alikuwa mbunge wa Bumula, labda kusimama katika chama cha UDA, alafu vile vile David Wafula Wakoli kusimama katika chama cha Ford Kenya. Kumbuka hivi vyama vyote vyama tanzu ama vyama vyote viko katika chama tanzu cha ama mrengo wa Kenya Kwanza, na palikuwepo na tetesi tu ibuka kwamba labda kuna mgawanyiko pale katika mrengo wa Kenya Kwanza. Mbona rais anaongoza na chama cha UDA amlete Mwambu Mabonga na chama cha UDA, wakati ambapo vile vile kaunti ya Bungoma, gatuzi la Bungoma ni gatuzi ambalo chama cha Ford Kenya kimeweza kushamiri, kimeweza kutawala, na hata yule ambaye alikuwa seneta ambaye sasa hivi ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula alikuwa seneta kupitia chama cha Ford Kenya. Tuzungumzie swala hilo kidogo.
Naam, Yusuf, unajua kwamba hii ni siasa na wanasema mwamba ngoma huvutia kwake. Bila shaka katika Kenya Kwanza wale viongozi walioweka ratibu wakaweka signature chini kuanzisha Kenya Kwanza, mtu wa kwanza alikuwa kiongozi rais wetu William Samoei Ruto. Pia kukakuwa na kiongozi wa Ford Kenya, Baba wa Roma, Speaker of the National Assembly, Moses Masika Wetangula ambaye ni third in command.
Yes.
Pia kulikuwa na mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Hao wote walijiunga pamoja wakatengeneza Kenya Kwanza.
Na hiyo Kenya Kwanza ndiyo inatawala nchi ya Kenya. Tulipokuwa tunaingia katika mambo ya uchaguzi, by election ya Bungoma, tulikuwa na tumaini kwamba tutasimamisha mgombea mmoja katika Kenya Kwanza, lakini vile nimesema hii ni siasa. Ford Kenya ikasimamisha kijana barubaru, kijana shupavu, kijana mwenye maono, David Wafula Wakoli, na UDA pia ikaingia kwenye kinyang'anyiro na yule aliyekuwa mbunge wa Bumula, Mwambuma Bonga. Ni vizuri kukuwa na competition, na sisi tukakubali na tukasema tutaonana na wananchi mundu kumundu. Na tunataka kushukuru matajiri zetu, wananchi wa Bungoma wamedhihirisha ya kwamba wako na imani na Speaker of the National Assembly Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Wamedhihirisha ya kwamba Baba wa Roma akiwaambia twende left, wanaenda left, akiwaambia twende right, wanaenda right. Na ni vizuri tujue Kenya tunayoishi, ukienda kule Central Province wanajua kiongozi wao hata sasa ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ukienda kule Rift Valley wanajua kiongozi wao ni William Samoei Ruto. Ukienda kule Nyanza wanajua kiongozi wao ni Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila akiwaambia twende tuanguke katika Lake Victoria, wanaingia bila kuuliza. Wanaingia bila kuuliza.
Naam.
Ni kwa sababu gani? Hata mheshimiwa yule aliyekuwa rais, tulikuwa tunaita mtukufu Rais Moi, alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya, mzee wa Nyayo.
Moi mwenyewe, mzee wa Nyayo.
So hata nasi watu wa Western lazima tuamini katika uongozi wa wale walio mbele yetu. Kutengeneza kiongozi afike pale Moses Masika Wetangula amefika si kitu rahisi, na ni lazima tuwapatie nguvu ili nao wanapokaa kwenye meza la development wanaambia wale wenzao, tunataka viwanda zetu za Bungoma zifanye kazi, tunataka Nzoia Sugar Company iinuke, tunataka kuona Mumias Sugar Company imeimarika tena, tunataka kuona BAT ile ilikuwa Malakisi imeimarika tena, kwa sababu tuko na jukumu kama viongozi wa leo kuona kwamba vijana wetu wako na kazi, wamama wetu wanapoenda katika hospitali wapate kwamba afya imeimarika. Tunapoingia katika shule, miundo msingi katika shule ikuwe imeimarika. Siasa mbaya, maisha mbaya. Tunapotengana kwa misingi ya vyama, kwamba hapa Bungoma kila mtu anaingia Bungoma ikuwe kama mtungi ya busaa. Wewe kazi yako unaingia Bungoma, unakunywa busaa, ukishamaliza kunywa busaa unakojoa hapo ndani, unatoroka. Hiyo haitatupea nafasi ya kupea viongozi wetu nafasi ya kusimamia miundo msingi, ya kusimamia priorities zetu za Bungoma. Ndiyo maana ninaendelea kushukuru watu wa Bungoma. Mumetupatia nafasi mzuri, mkampea kijana David Wafula Wakoli nafasi kuwa senator elect wa Bungoma. Very soon he's going to be sworn in. Na ninapoangalia senator elect, ni kijana ambaye anajua kazi, ni kijana ambaye ataenda kwenye Senate kujanganua hoja, kupika msasa serikali, ku make sure kwamba ameweka pesa kwenye bajeti tekelezi, ili anapoleta pesa katika gatuzi letu la Bungoma, Naye kiongozi wa Bungoma, gavana wetu Ken Makelo Lusaka, naye kazi yake itakuwa ni kuchapa kazi, itakuwa ni kutengeneza barabara ili wakulima wetu watoe mimea katika shamba walete sokoni. Tunataka kuona wamama wetu wanaokuwa na nafasi maybe wanataka kujifungua wanapata barabara mzuri ya kufikisha wao hospitali, walete malaika. Lazima tuangalie kesho, kwa sababu katika siasa tunasema safari ya kesho huanza leo. Safari ya Muluya kukuwa rais wa nchi ya Kenya inaanza sasa, na ilianza na by election ambayo tumemaliza Bungoma. Hiyo by election haikutupea tu senator elect kwa Ford Kenya, but ilileta watu wa Bungoma pamoja. Unakumbuka vizuri wakati wa campaign tumeona wale watu wote walikuwa wameasi chama cha Ford Kenya wakakimbia katika ule mrengo mwingine tulikuwa tunasema, sijui tulikuwa tunaita dismiss after participation. Huo mrengo wale wananchi wote walikuwa wameasi.
Chama cha wazungumzia chama cha DAP.
Dismiss after participation. Wale wote sasa wameona kwamba mwelekeo ni chama cha Ford Kenya, chama tulioachiwa na Baba Masinde Muliro, chama tulioachiwa na aliyekuwa Vice President Wamalwa Kijana, chama kilioongozwa na Mheshimiwa Musikari Nancy Kombo, na sasa kiko juu ya kinara wetu, third in command, Moses Masika Wetangula. Visionary leaders have led this party. So tunataka viongozi wote wakuje tukae kwenye meza moja, tuambie kiongozi wetu Baba wa Roma, tumwambie sasa our priorities as a region of Bungoma ni hiki na hiki na hiki na hiki. Na ndio nashukuru Mheshimiwa Ngome aliyekuwa deputy governor wa Wangamati aliingia katika chama. Tuliona ndugu zetu aliyekuwa CEC wa health Mheshimiwa Walela ameingia ndani ndani ndani. Kiongozi kule kutoka Mount Elgon Mheshimiwa Alan Chemayek amerudi ndani ya chama. Tumemuona hata Mheshimiwa Kelly Walubengo kutoka kule Webuye West, na huyo ndiye atakuwa mbunge wa Webuye West. Kelly Walubengo ameingia katika ndani ya chama. Tumeona viongozi wote wamekuja wakasema tumeamini na tumedhihirisha kwamba kiongozi wa Western sasa ni Moses Masika Wetangula, lazima tumshike mkono ili naye pia aende kule mbele na achape kazi kwa niaba ya watu wa Bungoma.
Dennis, nimekufuatilia kwa usemi wako ama mazungumzo yako kwa kina sana, maanake umetoa mfano mzuri. Ukija katika gatuzi la Bungoma utapata kwamba tunaye baba wa Roma Moses Masika Wetangula, yule ambaye ni kiongozi katika ngazi ya juu. Wengi wanamuona kama ni baba katika gatuzi la Bungoma, wanamuona kama baba wa siasa. Ukienda katika sehemu mbalimbali, ukienda kule Central utapata kwamba aliyekuwa rais wa taifa la Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta basi anatizamiwa kama baba wa siasa eneo hilo. Ukienda katika eneo la Rift Valley, rais wa sasa Daktari William Samoei Ruto anatizamiwa kama baba wa siasa eneo hilo. Nyanza vile vile utapata Raila Amolo Odinga bado anatizamiwa kama baba wa siasa eneo hilo. Na ina maana kwamba siasa imechukua mfumo mwingine, maana yake kwamba unapata kwamba kila sehemu lazima kuwe na yule baba wa siasa ambaye atasimamia eneo hile. Yule akisema kwamba kwa mfano mimi Ayubu nije niseme kwamba Dennis umetosha kuwa gavana wa kaunti ya Bungoma, sababu mimi nitakuwa, ama kwa mfano Moses Masika Wetangula aje aseme Dennis utakuwa gavana wa kaunti ya Bungoma, basi wewe utakuja kuwa gavana wa kaunti ya Bungoma. Je, uone kwamba itakuwa Na athari kidogo kwa wale wananchi wa chini ambao kidogo manake hizi zitakuwa kama siasa za kupokezana kijiti kwamba huyu asipo ama mtu fulani asipo ni endorse ama mtu fulani asipo endorse mtu asipoendorsiwa ama mtu ambaye hajaendorsiwa na mtu fulani basi hafai kuwa kiongozi. Na kuna wale vijana ambao labda wako na maoni ya kuwa kiongozi, lakini kidogo maoni yao inaweza kinzana na wale viongozi wa pale juu na huenda wasipate ile endorsement. Don't you think kwamba ni siasa za kupokezana kijiti?
Naam Yusuf, ninakupata vema. Siasa ni mimi ninaiona kama science. Siasa, unapoingia katika siasa na especially ile siasa ya Kenya, nimekukumbusha tu kwamba kila eneo la Kenya kuna mbabe wa kisiasa. Na wakati mwingi unapoangalia wale wababe wa kisiasa katika kila eneo ni wanasiasa wamebobea, wamekuwa katika siasa kwa muda fulani. Na wale wanasiasa wanajua vema eneo lao linahitaji nini kuleta maendeleo, kuleta mabadiliko. Na kukinzana katika siasa si vibaya, kwa sababu hata wakati wa by election uliona yule mgombeaji wa UDA aliuza sera zake, aliachiliwa akauza sera zake, lakini wakati wa uchaguzi wananchi walitoka na wakasema tutamsikiza mbabe wetu wa kisiasa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, na tutamsikiza kijana mwenye maono. Kwa sababu Yusuf, acha nikwambie, sera za mtu katika siasa ya saa hii, hizo sera za mtu ndizo zinauza mtu kupatiwa kura. Tunaangalia kati ya Mheshimiwa David Wakoli aliyekuwa anauza sera, anaambia vijana, mimi nitasimamia nafasi za kazi ninapoingia Senate. Mimi nitapigana nione kwamba afya imeimarika katika hospitali zetu. Na wale wengine waliokuwa wanasema mimi niko katika chama inayoongozwa na president, wananchi walitoka wakapigia kura sera, hawakupigia kura chama.